الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، leo ni majlisi ya kwanza tukiwa tunaanza kitabu kingine. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya ilmu na atupe taufiki kuyafanyia kazi yale tunayojifunza. Hakika hiyo ndiyo faida ya elimu, zaidi ya kutambua ni kutekeleza. Ilmu ambayo haina amal, ilmu hiyo huenda ikawa ni hoja ya kumkandamiza aliyenaye, wakati ambao elimu inatakiwa kuwa ni hoja ya kumsaidia yule aliye nayo. Kwa hiyo ili elimu ikutetee ni kuitendea haki, na katika haki za elimu ni pamoja na kuifanyia kazi. Kwa taufiki ya Allah Azza wa Jalla, baada ya kuwa tumemaliza al-arba'un an-nawawiyya kwa kuzisoma takriban hadithi 40, tunaanza hadithi 50. Leo tunaanza kitabu kingine kwa jina Al-Fiqhu al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah. Al-Fiqhu al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, fiqhi iliyowepesishwa kwa mujibu wa kitabu na sunna. Fiqhi iliyowepesishwa kwa mujibu wa kitabu na sunna. Na sahihi ni fiqhi iliyowepesishwa kwa sababu imekusanywa fiqhi nzima ndani ya hiki kitabu kimoja. Kama si kuwepesishwa, hiki kitabu kimoja kisingetosha kuikusanya fiqhi yote, lakini imewepesishwa. Na huu wepesi utatufanyia sisi wepesi pia kuisoma fiqhi kwa ujumla wake kwa mukhtasari, mukhtasari ambao hauharibu maana wala hautunyimi maana. Zaidi ya kuwepesishwa, fiqhi hii imetungwa fi dawi alkitabi wa sunna, kwa mujibu wa kitabu na sunna. Yani madha yaqulu dalil, dalili inasema nini, dalili inaelekeza nini. Na hii nukta fi dawi alkitabi wa sunna ni nukta ambayo ina umuhimu, kwa sababu masala ya kifiqhi ni masala ambayo baadhi wameingia wakaupanua zaidi mlango wa rai. Kwa hiyo zikapatikana kauli ambazo mashiko yake ni dhaifu, kauli ambazo hazina nguvu. Lakini kitabu hiki kwa mujibu wa jina lake, kila kauli itakuwa inarejea imma katika kitabu au katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban kuna masala mingi ya istinbat ndani ya fiqhi, sio kwamba kila alifu utakayopewa utaambiwa dalili yake ni hii. Mara nyingine dalili moja inatumika kwenye mambo kadha wa kadha, kwa zile ahkam ambazo wanachuoni wanafanya istinbat na kuzidadavua kwenye dalili zilizopo ndani ya Qur'an au sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitabu hiki kimeandaliwa na jopo la wanachuoni, hapa juu hawajatajwa, lakini ndani yametajwa majina yao, ni wanachuoni kadhaa. Inapozungumziwa fiqhi, mara nyingi kwa akili tu za kawaida huwa tunaishia kwenye tahara, tunaishia kwenye sala, tukienda sana labda tutamaliza tu nguzo tano za Uislamu, yani swala, labda zaka, funga, hija na vitu kama hivyo. Lakini fiqhi ndiyo maisha mazima ya Muislamu. Fiqhi inatengeneza mahusiano mema kati yako na Mola wako. Kadhalika fiqhi inafundisha mahusiano mema kati yako na wenzako wanaokuzunguka. Kwa hiyo katika yale ambayo tutayasoma kwa mukhtasari ni haya yafuatayo. Taban Sheikh ameyataja hapa. Hatutasoma kipengele baada ya kipengele, nitayatolea tu mukhtasari ili tufike mwanzo wa somo letu mapema iwezekanavyo. Katika yale ambayo tutayasoma, tutazungumzia masala ya tahara, na chini ya kipengele hicho cha tahara tutakuwa na milango 10. Mlango mkuu ni tahara, lakini chini yake tutakuwa na milango 10, kuanzia tahara ya kutawadha, lakini mpaka tahara ya wanawake wanapoingia katika ada zao za mwezi au wanapomaliza kujifungua wakaingia kwenye damu ya uzazi ambayo inaitwa an-nifas. Baada ya hapo, hatua ya pili tutaingia kwenye as-sala, na chini ya mlango huu wa sala kuna milango mingine 15, tukianzia kueleza nini maana ya sala mpaka kuishia kwenye kuizungumzia swala ya maiti na baadhi ya hukumu zinazohusiana. Mtakumbuka kwamba swala ya maiti ni mlango mmoja hapa, lakini ni mlango ambao baadhi ya wanachuoni wametunga vitabu vikubwa kuliko hiki, hiyo swala ya jeneza yenyewe. Na miongoni mwa vitabu ambavyo vinasomwa hivi sasa ni Ahkamul Janaiz wa Bid'aha cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala. Lakini hayo yote tutayagusia, sijui mambo salatul khawf, swala ya Idi, swala ya mvua, swala ya kushikwa kwa jua, tutayazungumzia kwenye kipengele cha sala na tutahitimisha na sala ya maiti. Baada ya hapo tutaenda kwenye mlango wa tatu ambao ni mlango unaozungumzia zaka, na chini ya mlango huo kuna milango 6 katika yale yanayohusiana na zaka, kuanzia zakatul mal mpaka zakatul fitr. Tutaingia baada ya hapo mlango wa 4 ambao tutaizungumzia asiyam, funga, na chini ya mlango wa funga kuna milango 5, na mlango wa 5 ni masala yanayohusiana na i'tikaf chini ya mlango wa funga. Tutahamia kwenye mlango wa 5 ambapo itazungumziwa hija, na chini ya hija kuna milango 7. Chini ya hija kuna milango 7, na mwisho wa mlango wa hija katika hiyo 7 tutazungumzia aqiqa. Waswahili wanaita hakiki, Aqiqa, kule kumchinjia mtoto. Ni kwa nini kuchinja kumewekwa chini ya mlango wa hija, tutakuja kuona kadhalika, lakini kipengele hicho kipo chini ya mlango wa hija. Baada dhalika tutakwenda kwenye mlango wa 6. Hapo nguzo za Uislamu zimemalizika jamani. Baada ya hija tumemaliza, lakini fiqh bado inaendelea. Tutakwenda kwenye mlango wa 6 ambapo tutazungumzia jihad, na chini ya mlango wa jihad kuna milango mitatu. Tutazungumzia jihadi yenyewe, masharti yake, hukumu ya mateka na ngawira, lakini kadhalika baadhi ya mambo yanayohusiana na jihad kama vile kulipa kodi na mfano wake. Tutahamia kwenye mlango wa 7, tuingie sasa kwenye miamala. Aina ya pili ya fiqh inaitwa fiqhul muamalat, sababu fiqh wameigawa katika milango miwili. Kuna fiqhul ibadat, ule mlango wa kufunzwa ibada, alafu kuna fiqhu almuamalat, fiqh ya kufunzwa miamala. Chini ya mlango huo wa muamalat kutakuwa na vipengele 23. Chini ya fiqhul muamalat kuna vipengele 23, kuanzia mambo ya biashara, hiyo inaingia kwenye almuamalat, lakini tutakwenda mpaka tutazungumzia masala ya hiba na atia, kupeana zawadi na kutunukiana. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mlango wa 8, bado tuko kwenye fiqh, tutazungumzia masala ya mirathi, na chini ya mlango huo kuna milango 4. Tutahamia kwenye mlango wa 9, tuzungumzie mambo ya ndoa na talaka, na chini ya mlango huo unaozungumzia ndoa na talaka kuna milango 11, kuanzia ndoa yenyewe mpaka masurufu ambayo mume anatakiwa ayasimamie nyumbani mwake. Tutahamia baada dhalika kwenye mlango wa 10. Hapo tutazungumzia aljinayat, jinai mbalimbali ambazo zinafanywa na sheria imetoa maelekezo gani. Chini ya mlango wa jinai tutakuwa na vipengele au milango mitatu midogo. Tutahamia baada dhalika kwenye mlango wa 11, tutazungumzia alhudud, adhabu zilizowekwa na sheria Kwa makosa mbalimbali ambayo mtu atayafanya. Tutaona hayo makosa na adhabu ambazo zimepangwa na sheria. Na chini ya mlango huu wa al-hudud tutakuwa na milango 8. Kuanzia mzinifu adhabu yake ni ipi, lakini mwisho ni mtu aliyertadi adhabu yake ni ipi. Tukimaliza hapo tunakwenda kwenye mlango wa 12 ambapo tutazungumzia viapo na nadhiri. Chini ya mlango huu tutakuwa na milango miwili. Mlango wa kwanza unazungumzia viapo, mlango wa pili nadhiri. Baada ya hapo taamia kwenye mlango wa 13 ambapo tutazungumzia mambo ya malaji, vyakula vichinjwa na viwindwa. Tutakuwa na milango mitatu kadhalika, huo wa vyakula, wa pili vichinjwa, wa tatu viwindwa. Alafu taamia kwenye mlango wa 14. Katika mlango huo tutazungumzia mambo ya hukumu na ushahidi. Katika kutoa hukumu nini unatakiwa uzingatie, na katika ushahidi vile vile nini unatakiwa uzingatie. Ni milango 14, milango mikuu, na kila mlango chini yake kuna dondoo kadha wa kadha, kwa mtiririko huu ambao nimeutaja. Bila shaka kwa mukhtasari huu, haya ndio ambayo tutayadurusu kwa mapana yake insha Allah taala. Lakini kwa mukhtasari huu tunaona jinsi gani ukisikia fiqh unatakiwa uelewe ni kitu gani kinazungumziwa. Hatuishii tu kwenye ibada, bali yanazungumziwa mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na haya niliyo yadhukuru. Taban, kama tulivyoeleza, kila mlango una upana wake, na takriban kila mlango vimetungwa vitabu katika mlango husika. Lakini alhamdulillah masheikh wamejitahidi wakazikusanya dondoo nzuri kwa dalili, wakatuwekea kwenye kitabu kimoja, tushindwe sisi tu. Nabda mustainina billah, tunaanza kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuini na atusaidie. At-tamhid, utangulizi. Katika utangulizi watunzi wamekusudia kuzungumzia baadhi ya nukta muhimu zinazohusiana na fiqhi. Yani unaposikia fiqhi maana yake ni nini? Fiqhi inazungumzia kitu gani? Nini faida ya fiqhi kwa mfano? Na hii ni ipi fadhila na nafasi ya elimu hiyo ya fiqhi? Wanachuoni kuna kitu anaita almabadiul ashara, misingi 10. Misingi 10 ipo katika kila elimu, yani kila elimu unayotaka kuisoma ina misingi 10 ya awali. Pamoja na kuwa walba'dhu bilba'd iktafa, baadhi wanatosheka kuitaja tu baadhi ya hiyo misingi, lakini ukamilifu wake ni misingi 10 katika kila elimu ya dini, ya mazingira, ya nini, kuna almabadiu alashara, mabadiu kulli fannin ashara, anasema msemaji, misingi ya kila fani ni 10. Kwenye hiyo misingi 10 katika vilivyomo, nini maana ya hiyo elimu? Si jamani, elimu yoyote tunayosoma kwanza tunaelezwa elimu hii maana yake ni nini, lughatan wa istilaha. Yani kilugha, wenye lugha hiyo, kama ni elimu ya Kizungu wanaposema neno hili wanamaanisha nini, alafu kitaalamu wanamaanisha nini, definition. Ankumbusha hapa al-Habshi at-ta'rif, hii inaitwa al-haddu. Kitu cha pili kinakuja al-mawdu', elimu hii inazungumzia nini. Kitu kingine athamara, faida inayopatikana katika kujifunza elimu hiyo. Kitu kingine anisba, elimu hii ukilinganisha na elimu nyingine ina nafasi gani? Kitu kingine alwadhi, ni nani mvumbuzi wa elimu hiyo kama ina mvumbuzi. Maana ima elimu ya sheria inatoka kwenye Qur'ani au kwenye Sunna, au ni elimu ambayo watu waliweka kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kadhalika katika vipengele hivyo 10, hukumu ya kujifunza hiyo elimu. Kwa hiyo vimenyambuliwa mpaka vinafika 10. Jamani, haya si yapo katika kila elimu, taban katika kila fani. Kwa hiyo kadhalika ilmu ya fiqh ni muhimu angalau tukadondoa mawili matatu, ili tunaposema fiqh tujue tunamaanisha kitu gani. Hapa shekhe anataja nukta kadhaa. Qala wayashtamilu ala an-niqat at-taliya. Tumerudi kwenye kitabu. At-tamhid, utangulizi.
Wayashtamilu ala niqati taliya, na utangulizi huu utakusanya nukta zifuatazo. Yani kwenye ile misingi 10 amechagua misingi takriban mitano. Walba'du bilba'd iktafa waman dara aljami'a haza sharafa. Nukta ya kwanza, taarifu alfiqhi lughatan wa istilaha, definition ya fiqhi kilugha na kitaalamu. Nini maana ya fiqhi? Na hiki ni kitabu cha fiqhi. Nini maana ya fiqhi kilugha na kitaalamu? Kilugha maana yake Waarabu wanatumia neno fiqhi kabla ya kuwekwa hiyo elimu ya fiqhi. Kwa nini maana ya fiqhi kwa Waarabu wenyewe, alafu nini maana ya fiqhi kama fani? Nukta ya pili, maswadiruhu, elimu hii ya fiqhi chimbuko lake nini? Inachukuliwa kutoka wapi? Ni akili tu za watu au ni mawazo ya watu yamekusanywa sehemu moja tukaambiwa hii ni fiqhi, au imetokana na nini? Nukta muhimu sana hii. Nukta ya tatu, maudhuuhu, kinachozungumzwa ndani ya fiqhi ni kitu gani? Muhimu kadhalika. Leo ukiambiwa tu kuna geography, ukiambiwa hiki ni kitabu cha geography, unajua lazima itakuwa kimezungumzia 1, 2, 3, 4, 5, iwe katika level kubwa au level ndogo, lakini kuna vitu lazima utavikuta. Ukisikia sijui hiki ni kitabu cha biology, unajua lazima kuna maudhuat zimeguswa. Kadhalika unaposikia fiqhi ujue ma huwa maudhuu alfiqhi. Hiyo ni nukta ya tatu. Nukta ya nne, thamaratuhu, tija na faida ya kujifunza fiqhi au ya elimu ya fiqhi. Jambo la tano katika yale 10 ambayo shekhe ameikhitari au watunzi wameikhitari ni fadluhu, fadhila, ubora na nafasi ya fiqhi ukilinganisha na elimu nyingine. Taban, kila elimu sharafuhu bisharafi almalum, kila elimu inapata heshima kwa heshima ya kile unachojifunza kupitia hiyo elimu. Heshima ya elimu ni kwa heshima ya kile unachojifunza kupitia hiyo elimu. Kwa hiyo tutakuja kuona sharaf na fadlu ya fiqhi ni ipi. Tuanze na nukta ya kwanza ambayo ni definition ya fiqhi, maana alfiqhi lughatan wa istilaha, maana ya fiqhi kilugha na kitaalamu. Jamani, ni vyema tukawa na kitabu eh? Maanake hizo kama hadithi tunasoma alafu tunaanza kuzungumza hapa, takriban kila kitu tuna kisoma alafu tunayotupia tupia ni madogo. Maana alfiqhi lughatan wa istilaha, maana ya fiqhi kilugha na kitaalamu. Qala alfiqhu fi lugha, fiqhi katika lugha ya Kiarabu maana yake ni alfahmu, ni kufahamu, ni kuelewa jambo, ndiyo maana ya fiqhi. Wa minhu qawlu Allahi ta'ala an qaumi Shuaib, na miongoni mwa maeneo ambayo limetumika neno fiqhi kwa maana ya kufahamu ndani ya Qur'an ni maneno ya Allah pale anapowazungumzia watu wa Shuaib walipokuwa wanamjibu Nabiyullah Shuaib, qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul. Qalu ya Shuaib, wakasema watu wa Shuaib kumwambia Shuaib, ya Shuaib, ewe Shuaib, ma nafqahu bimaana ma nafhamu. Limetumika neno fiqhi hata ijapokuwa limekuja katika kitenzi au kitendo, lakini asili yake ndiyo hiyo hiyo faquha, faqafha. Ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul, ewe Shuaib, sisi hatuelewi mengi unayosema, hatukuelewi kwa kweli. Kwa hiyo likatumika neno fiqhi kwa maana ya fahmu, nafqahu, nafahamu, ma nafqahu bimaana ma nafahamu. Na taban watu wa Nabiullahi Shuaib walikuwa wakaidi kama walivyokuwa wengi waliotumiwa mitume alafu wakaikataa da'wa ya mitume. Nabiullahi Shuaib alayhi salatu wassalam, yani kana fasihan, alikuwa ni mtume fasaha huyo, alikuwa fasaha hata innahu yulaqabu bi khatibi al-anbiya, mpaka katika sifa alizopewa anaitwa khatibu wa mitume, khatibu wa mitume lifasahatihi wa bayanihi. Lakini sikio bovu halisikii dawa. Wanamwambia ma nafqahu kathiran mimma taqul, hueleweki ya Shuaib, hatukuelewi kwa kweli.
Kwa hiyo shahid, neno fiqh likatumika hapa kwa maana ya fahmu. Wa qawluhu azza wa jalla, lakini kadhalika neno fiqh limetumika kwa maana ya fahamu kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, walakin la tafqahuna tasbihahum, ay la tafhamuna tasbihahum. Mwanzo wa aya hakuna chochote isipokuwa, au katikati tukirudi nyuma kidogo, hakuna chochote isipokuwa kinamsabih Allah azza wa jalla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Allah azza wa jalla. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamuelewi tasbihi za hivyo vitu. Kwa hiyo qawluhu la tafqahun bimaana la tafhamun. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya fiqhi katika lugha. Alfiqhu bimaana alfahmu, kufahamu. Walfiqhu fi listilah, lakini fiqhi katika maana ya kitaalamu, katika maana ya kisomi, alilmu bil ahkami ash-shar'iyya al-amaliyya, ni kuzitambua hukumu za kisheria zile za kufanyiwa kazi, almuktasaba, ambazo zimetolewa zimechukuliwa hizo hukumu, min adillatiha at-tafsiliya, kwenye dalili zake za kimchanganuo. Ni kuzijua hukumu za kisheria za kivitendo zilizochukuliwa au zilizotolewa hizo hukumu kwenye dalili za mchanganuo au kwenye dalili zinazochanganua. Nini hukumu ya hiki mubah, nini hukumu ya hiki makruh, nini hukumu ya hiki kadha. Tunapata wapi hukumu ya hivyo vitu? Min aladilla, kutoka kwenye dalili, ima ndani ya Qur'an au katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo fiqhi kama elimu, kama fani, ni elimu inayotufunza hukumu za kisheria. Hiki hukumu yake ni hii na hiki hukumu yake ni hii kwa mujibu wa dalili. Khalas, ni elimu inayotufunza hukumu za mambo kisheria kwa mujibu wa sheria. Qala waqad yutlaqu alfiqhu ala alahkami nafsiha, na mara nyingine neno fiqhi hutumika kwa zile hukumu zenyewe tu, kwamba nini fiqhi ya suala hili, kwa maana nini hukumu ya suala hili. Hiyo ndiyo maana ya fiqhi, na hicho ndicho ambacho tunakwenda kukisoma. Bimaana labda tunapofika kwenye masala ya zaka, nini hukumu ya zaka, tutaona zaka inatolewaje, tutaona kina nani wanatakiwa wapewe zaka, tutaona hizo ndio hukumu zinazohusiana na zaka. Kadhalika ndani ya swala, swala ni kitu gani, tutaona inaswaliwaje, tutaona ni masharti gani yanatakiwa yakamilike. Kullu hadha sawfa nara insha Allahu taala. Tumemaliza kipengele cha kwanza, maana alfiqhi lughatan wa istilaha. Kipengele cha pili, masadiru alfiqhi, chimbuko la fiqhi. Fiqhi inachukuliwa kutoka wapi? Masadiru alfiqhi alasasiya, machimbuko ya fiqhi yale ya kimsingi. Fiqhi ina machimbuko mane. Chimbuko la kwanza ni al-Qur'an al-Karim. Inapochukuliwa fiqhi ni ndani ya Qur'an. Vyanzo hivyo. Chanzo cha pili, as-sunnatul mutahhara, ni sunna iliyotakasika, maneno sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chanzo cha pili. Chanzo cha tatu, al-ijma', maafikiano ya wanazuoni. Nalo hili pia ni chimbuko, hiki pia ni chanzo, kwamba wanachuoni wameafikiana kwamba suala fulani ni haramu, wanachuoni wameafikiana kwamba suala fulani ni halali. Na mara nyingi hiyo ijmaa yenyewe inajengeka kwenye msingi wa kitabu na sunna. Sababu mfano ukizungumzia azina, mfano tunasema zina haram kwa mujibu wa Qur'an, zina haram kwa mujibu wa sunna, lakini pia wanachuoni wameafikiana kwamba zina ni haramu. Taban zipo baadhi ya ijmaa ambazo zimechukuliwa kutoka kwa wanachuoni Hazina dalili za moja kwa moja, lakini wanachuoni wamefanya jitihada wakafanya istinbat ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna, alafu wakaafikiana kwamba hili linakwenda hivi. Tutakuja kuona hayo masala. Kuna masala dalili zake haziko wazi moja kwa moja, lakini wanachuoni wakaafikiana katika kuelewa hizo dalili kwamba ni dalili juu ya suala fulani, wakaafikiana kwenye hilo. Hiyo inaitwa al-ijma', kuwafikiana kwa wanachuoni juu ya jambo fulani. Chanzo cha nne, alqiyas. Qiyas Waswahili wanasema hivyo hivyo kiasi, lakini ma maana alqiyas? Qiyasi maana yake ni nini? Qiyasi maana yake, japo hili watu wanaweza wakakhtalifiana kwa mujibu wa uono, lakini nacho pia ni chanzo fi qauli jumhur alulama. Wapo waliokataa qiyas kama vile Adh-Dhahiria. Kuna madhehebu ya Daud Adh-Dhahiri, yeye anaichukua dalili kama ilivyo, wala hataki kuingia ndani ya dalili. Yeye kwenye qiyasi anasema hamna kitu kinaitwa qiyas. Nini maana ya qiyas? Qiyas maana yake ni kupata hukumu ya jambo ambalo hukumu yake haipo ndani ya Qur'an wala ndani ya Sunna. Kupata hukumu ya jambo ambalo hukumu yake haipo kwa kulifananisha na jambo ambalo hukumu yake ipo, kwa kuwa haya mawili yanafanana katika sababu. Tunaelewana? Tuna hukumu ya kitu fulani labda ni haramu, alafu kikatokea kingine baadaye, labda kikuwepo wakati huo kuna halalishwa na kuna haramishwa wakati huo, yani inateremka Qur'an na mtume yupo, labda hilo jambo halikuwepo, alafu likaja likapatikana baadaye, pakatokea gagaziko. Nini hukumu ya hili? Ni halali au ni haramu? Kwa hiyo katika njia za kutambua hukumu ni kufanya kiasi, kwamba hili linafanana na nini katika yale yaliyokuwepo zama hizo. Kwa hiyo tunaangalia jinsi hivyo viwili vinavyofanana. Tukiona kuna kufanana, basi tunachukua hukumu ya kile cha zamani tunaivisha kwenye hukumu ya hiki kipya. Tunasema na hiki ni haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinafanana na kitu fulani, na hicho fulani nacho ni haramu. Wazi? Hiyo inaitwa alqiyas biikhtisar. Yani haya ndiyo machimbuko au vyanzo vine vya fiqhi: Quran, Sunna, ijma', alqiyas. Tunamaliza nukta ya pili. Nukta ya tatu, maudhu'u alfiqhi. Fiqhi inagusia vitu gani? Inazungumzia nini? Qalu maudhu'u alfiqhi, maudhuu ya fiqhi ni af'alu almukallafina min alibadi ala nahwin 'amin wa shamilin. Fiqhi inagusia matendo ya hao waliokalifishwa na sheria, mimi na wewe. Fiqhi inachozungumzia na inachogusia ni matendo yetu sisi, yawe ya kiibada au ya kimiamala. Af'alul mukallafina ni matendo ya wale waliokalifishwa na sheria kwa ujumla wake. Fahuwa yatanawalu alaqati al-insani ma'a rabbih wa ma'a nafsihi wa ma'a mujtama'ihi. Kwa hiyo fiqhi inagusa mahusiano ya mwanadamu na Mola wake. Fiqhi inagusa huko, ndio maana kuna maelekezo ya kiibada. Wa ma'a nafsihi, na fiqhi inagusa mahusiano ya mwanadamu na nafsi yake pia. Kadhalika wa ma'a mujtama'ihi, na fiqhi inagusa mahusiano ya mwanadamu na jamii anayoishi nayo au jamii inayomzunguka. Kwa hiyo alhasil, fiqhi inazungumzia af'ala almukallafin, matendo ya wale waliokalifishwa na sheria, yawe athari yake inarudi tu kwenye nafsi zao, au yawe ni matendo ambayo yanatengeneza mahusiano baina yao na Mola wao au baina yao na jamii yao. Qala wa yatanawalu al-ahkam al-amaliyya, lakini kadhalika fiqhi inakwenda kugusa hukumu za matendo. Wama yasduru anil mukallafi min aqwalin wa af'alin wa uqudin wa tasarrufat, na yale yanayofanywa na huyo aliyekalifishwa na sheria, ikiwa ni pamoja na maneno yake, vitendo vyake, mikataba na zile tasarufu mbalimbali anazozifanya. Qala wa hiya ala naw'ain, Hizo alahkamu alamaliya zimegawanyika sehemu mbili. Alawwal, sehemu ya kwanza ambayo inaguswa na fiqhi ni ahkamul ibadat, ni hukumu za ibada ambazo mja anazifanya, min salatin wa siyamin wa hajjin wa nahwiha, kama vile sala, funga, hija na mfano wake. Fiqhi inagusa huko. Athani, aina ya pili ya alahkamu alamaliya ni ahkamul muamalat, hukumu za miamala ambayo mtu anaifanya, min uqudin wa tasarrufatin wa uqubatin wa jinayatin wa dhamanatin wa ghairiha, kama vile uqud ni mafungamano kama vile ndoa au mfano wake, wa tasarrufat na miamala ambayo mtu anaifanya kama vile ya kibiashara, wa uqubat na adhabu, wa jinayat na jinai, wa dhamanat na dhamana, kuwekeana dhamana au kutoleana dhamana, wa ghairiha na mambo mengine mbalimbali, mimma yuqsadu bihi tanzimu alaqati nnasi ba'dihim ma'a ba'd, ambayo hukusudiwa kupitia hayo mambo kuiweka sawa au kuiweka sawa mahusiano ya watu wao kwa wao. Fiqh imeingia huko. Qala wa hadhihi alahkam, na hizi hukumu hizo za almuamalat yumkin hasruha fima yali, tunaweza tukazidhibiti katika maelezo yafuatayo kwamba ni zipi hizo katika vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ahkamul usra. Katika muamalat tutazungumzia hukumu za familia, min badi takwiniha ila nihayatiha, kuanzia inapoanza kutengenezwa familia mpaka mwisho. Watashmalu ahkam azawaj, hapa kinachohusika ni hukumu za ndoa, watalaq na talaka, wanasab na mambo ya nasaba, wanafaqa na matumizi, walmirath na mirath, wa nahwiha na mfano wake, mambo yanayohusiana na familia inaitwa alahwalu shakhsiyya. Namba mbili, ahkamu almuamalat almaliya almadaniya, hukumu za miamala ya kifedha. Qala wa hiya almutaalliqa bimuamalat alafrad wa mubadalatihim, hii inahusiana na miamala ya watu mmoja mmoja, min bai'in, kama vile kuuza, ijara, kukodisha, sharika, kushirikiana na mfano wake. Namba tatu, alahkamu aljinaiya, hukumu za jinai. Qala wa hiya allati tataallaqu bima yasduru 'anil mukallafi min jaraima wa ta'addiyat, na hapa kinachokusudiwa ni yale anayoyafanya yule aliyekalifishwa na sheria katika makosa na jinai, wama yastahiquhu alaiha min uqubat, na zile adhabu ambazo anastahiki. Namba nne, ahkamu almurafaat walqada, hukumu za mashtaka, hukumu za mashtaka na hukumu. Wa hiya almutaalliqa bilqada'i fi alkhusumat, hili linahusiana na hukumu zinazotolewa katika mizozo na magombano, wad'wa na madai, wa turuq alithbati wa nahwiha, na namna ya kuthibitisha madai na mfano wake. Namba tano, alahkamu ad-dawliya, hukumu za kidola hizo za kiserikali. Wa hiya allati tataallaqu bitanzimi alaqati ad-dawla al-islamiyya bighairiha min ad-duwal. Hapo tutazungumzia mambo ambayo yanahusiana kuweka sawa uhusiano wa dola ya Kiislamu na dola nyingine, fi silmi wal harbi, kwenye amani na kwenye vita, wa alaqatu ghairi almuslimina almuwatinina bidawla, na mahusiano ya wale wasiokuwa Waislamu wanaoishi katika dola ya Kiislamu. Watashmalu aljihad walmuahadat, lakini kadhalika mlango huu utazungumzia jihad na ahadi za amani zinazowekwa kati ya serikali na wale wanaopewa amani na ahadi ya kulindwa. Hiki ni kipengele cha ngapi? Cha tatu, maudhu alfiqhi, kitu ambacho kinazungumziwa na fiqhi. Kipengele cha tatu. Cha kwanza ilikuwa maana ya fiqhi, cha pili vyanzo vya fiqhi, cha tatu maudhuu ya fiqhi ambayo tumeona kuwa ni afalu almukallafin. Kipengele cha nne katika misingi ya elimu ya fiqhi ni thamaratu ilmi alfiqhi, tija na matunda na faida ya elimu ya fiqhi.
Qala ma'rifatu alfiqhi, kuitambua fiqhi, wal amalu bihi, na kuifanyia kazi, tuthmiru salaha almukallaf, huleta tija ya kumtengeneza huyo aliyekalifishwa na sheria, kumfanya kuwa ni mtu bora. Wasihata ibadatihi, lakini pia ni sababu ya kuzifanya ibada anazozifanya kuwa ni sahihi. Wastiqamata sulukihi, na kuwa mtu mwenye msimamo katika mienendo yake. Qala wa idha salaha alabdu salaha almujtama, na mja anapokuwa mwema mujtama pia unakuwa mzuri. Wasarati natijatu fi dunya as-sa'adata wal 'aisha ar-raghad, na natija ikiwa hivyo ndivyo mtu mmoja mmoja wamekaa sawa na jamii imetengemaa, natija yake inakuwa ni maisha mazuri duniani na akhira. Wa fil ukhra ridwanullahi wa jannatihi, maisha mazuri duniani, lakini kesho akhira ni kupata radhi za Allah azza wa jalla. Kwa mukhtasar, faida ya ilmu ya fiqhi pale itakapofanywa kazi ni kutengeneza jamii ambayo ni jamii njema. Maana fiqhi itakufundisha bana kuiba haramu. Fiqhi itakufundisha kuchukua mali ya watu bighairi haqi haramu. Fiqhi itakufundisha kumnyang'anya mtu haramu. Fiqhi itakufundisha kuvunja heshima ya mtu haramu. Fiqhi itakufundisha kadha wa kadha wa kadha, mambo ambayo ukiyafanya utakuwa umesimama mstari wa sawa. Kwa hiyo kwa mtu mmoja mmoja, ikiwa kila mmoja ataitekeleza hii ilmu ya fiqhi, maana yake tukikusanya huyu na huyu na huyu ndio tumepata jamii, na jamii ndio tunapata nchi. Kwa hiyo kila mtu akiwa mwema, bimaana nchi nzima na jamii nzima itakuwa ni jamii njema. Kwa hiyo tija kubwa ni watu kuishi maisha mazuri. Lakini ukija katika mlango wa ibada, madamu wamejifunza fiqhi, watafanya ibada ambazo ni ibada sahihi. Hii itakuwa ni sababu ya kupata maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake hii ni elimu yenye thamani sana, ni elimu ambayo tunaihitajia sana kwa maslahi ya dunia na kwa maslahi ya akhirah. Jamani, leo panapoharibika vibaka wakakithiri, katika watu ambao wanatakiwa wapaze sauti zao ni pamoja na viongozi wa dini, si ndio? Jamani, tunapanya rodi, viongozi wa dini semeni huko. Viongozi wa dini wanasema nini zaidi ya kusema kumpiga mtu roba haramu, kuiba haramu, kumvamia mtu katika makazi yake haramu? Si ndio fiqh hiyo? Kwa hiyo fiqh inahitajika. Hata hao wasiokuwa viongozi wa dini nao pia wanaitumia fiqh bila ya kujua. Tunapiga marufuku ovu fulani, tayari Qur'ani ishapiga marufuku, tayari Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ashapiga marufuku. Kwa hiyo kumbe hakuna njia ya maisha mazuri nje ya fiqh. Umuhimu wa fiqh unazidi kuwa mkubwa tunapoyatambua haya. Nukta ya tano na ya mwisho, fadlu alfiqhi fi ad-dini walhathu ala talabihi wa tahsilihi, fadhila, nafasi, ubora wa fiqhi katika dini, lakini pia kuna kibwagizo cha himizo juu ya kuitafuta fiqhi. Inna tafaquha fi dini min afdali al-a'mal, kuifahamu dini na kujifunza fiqhi ni katika matendo mema. Wa min atyabil khisal, na ni katika mambo mazuri. Waqad dallat an-nusus min al-kitabi was-sunnati ala fadli, na dalili ndani ya kitabu na sunna zinaonyesha ubora wa fiqhi na fadhila ya fiqhi. Walhathu alayhi kadhalika zinahimiza. Minha, miongoni mwa hizo dalili zilizohimiza fiqhi ndani ya Qur'an na ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na mahimizo haya yanaonyesha ubora wa hiyo fiqhi. Qauluhu ta'ala, miongoni mwa dalili zinazohimiza na kuashiria ubora ni maneno ya Allah, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haipasi kwa waumini kutoka wote kwenda vitani, wasitoke wote. Wakati ule ambao mtume anabaki, hawa wanaotoka wasitoke wote. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, lau litatoka kundi katika kila kabila, Kwa mfano, falaula nafara min kulli firqatin taifa, lau litatoka kundi katika kila mjumuiko likaenda huko vitani, alafu wengine wakabaki. Wanaobaki wanabaki kwa nini? Liyatafaqahu fi din, ili wajifunze katika dini. Yani wakati Bwana Mtume alikuwa anatuma majeshi na yeye anabaki mjini, hawakutakiwa Waislamu wote kutoka wamwache Mtume peke yake, bali kundi linatoka na jingine linabaki kwa Mtume alayhi salatu wasalam, linajifunza. Ni kama vile Allah anasema kutoka kwenda katika jihad ni ibada, lakini pia kukaa kitako ukajifunza elimu ni ibada ambayo haiachani katika fadhila na ibada ya kutoka kwenye jihad. Ndio maana watu wakagawanywa makundi mawili, kwamba jamani, wapatikane wa kutoka, wapatikane wa kubaki kwa ajili ya kujifunza. Na lao ingelikuwa dini haina maana, wengeambiwa wote watoke, asibaki hata mmoja kujifunza kwa Mtume, lakini wakaambiwa baadhi watoke, wengine wabaki. Hii ni tafsiri miongoni mwa tafsiri ambayo au ambazo aya hii imefasiriwa, na ndiyo tafsiri ambayo inalipa kwa munasaba huu. Taban ziko tafsiri nyingine. Liyatafaqahu fi dini, yani at-taifatu al-qa'ida allati lam takhruj, lile kundi lilobaki ambalo halijatoka lijifunze dini kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, na wawaonye watu wao watakaporudi kwao ili wachukue tahadhari. Bimaana wale waliokwenda kwenye jihad wakirudi wanapewa elimu na wale waliobaki na Mtume, ili hiyo elimu iwasaidie katika mambo yao mbalimbali. Ni tafsiri katika tafsiri za aya hii. Ashahid ni kwamba iwe itakavyokuwa, aya inaonyesha umuhimu wa kujifunza na inahimiza kujifunza. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yoyote ambaye Allah anamtakia khairi. Man yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye Allah anamtakia khairi, hakadha bin nakira, yoyote ambaye Allah anamtakia khairi ya dunia na ya akhira, yufaqihuhu fi dini, anampa uelewa wa dini, anampa fiqhi ya dini. Kinyume chake yule ambaye Allah hamtakii khairi anamnyima fiqhi ya dini. Yani ambaye hatakii khairi na Allah ananyimwa kuielewa dini yake. Wama akthara haula, na hawa ni wengi mno, na wala hawaoni kwamba wamepungukiwa, wameshughulishwa na dunia mpaka hawana muda hata wa kujifunza jinsi ya kutawala, hawana muda wa kujifunza jinsi ya kuswali, wameridhika na mapambo ya dunia waliofunguliwa na Allah azza wa jalla. Na wanasema kama Allah hantakii kheri asingenipa hii mali. Jamani, kupewa mali si ishara kwamba unatakiwa kheri na Allah. Wapo wakaidi wakubwa, makafiri makubwa tangu zama na zama, Allah aliwafungulia dunia. Kina Firaun walifunguliwa dunia. Je, ni ishara kwamba Allah alikuwa anawatakia kheri? Abadan. Lakini anayetakiwa kheri ni yule ambaye amepewa wasaa wa kujifunza dini yake na kuijua dini yake. Kwa hiyo kila unapopata fursa ya kukithirisha kheri hii, kithirisha hii ya kujifunza dini yako, kila unapopata fursa ya kukithirisha, kithirisha. Ndio maana elimu ya dini ni elimu ambayo haina ukomo. Ukomo wake ni mwisho wa maisha yako. Kuwa msomi utakavyokuwa, wama utitum min alilmi illa qalila. Na ndio kitu pekee ambacho Allah azza wa jalla amemwelekeza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aombe ziada kwenye hicho kitu, alilmu. Wa qur rabbi zidni ilma. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yoyote ambaye Allah anamtakia khairi humpa uelewa, humpa fiqhi katika dini. Hadithi hii ni habari, lakini pia ni kwa maana ya amri. Bimaana na wewe kama unaitaka hiyo kheri, jielekeze katika kujifunza dini. Naam, Allah anayemtakia kheri humpa uelewa wa dini, na kama wewe unaitaka hiyo kheri, kimbilia huko kwenye kheri. Ni wapi? Kwenye kujifunza dini yako. Qala faqad rattaba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-khayra kullahu fi al-fiqh fi ad-din. Bwana Mtume ameiweka kheri yote kwa mujibu wa haya maneno katika kujifunza dini.
Wa hadha mimma yadullu ala ahmiyatihi wa 'idhami sha'nihi wa 'uluwi manzilatihi, na hii inaonyesha umuhimu wa fiqhi, nafasi ya juu ya fiqhi, na kwamba shani ya fiqhi ni kubwa. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika maneno mengine yanayoonyesha umuhimu wa fiqhi na fadhila zake ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, annasu maadinun, watu ni kama madini. Madini eh? Madini kuna ya thamani, alafu kuna magonga, chipstone, makapi eh? Annasu maadin, watu ni kama madini. Yani kuna watu wa maana, alafu kuna watu ambao hawana maana. Ndio maana yake kama alivyo madini. Lakini kipengele kinachokuja kinaelezea zaidi. Khiyaruhum fil jahiliya, wale waliokuwa wazuri kabla ya Uislamu. Khiyaruhum fil Islam, ndio watakaokuwa bora katika Uislamu, idha faquhu, pale watakapojifunza katika dini yao. Taban kabla alislam, wakati anatumilizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, matabaka au kabila zilikuwa na matabaka kwa mujibu wa heshima. Kuna kabila fulani inaonekana ni kabila la maana, na hiyo maana inakuja kwa mujibu wa yale mambo yaliyomo kwenye hilo kabila. Labda kabila hili lina wasomi, linafanya biashara, lina wastaarabu, kuna watu wana akili sana, inakuwa ndio ashrafu kabila. Kwa hiyo kuna vipimo walikuwa wanatumia wakati huo, kwa akili ya kawaida ni vipimo sahihi kwa pale walipoishia. Kwa hiyo Bwana Mtume akahama nao wale ambao walikuwa bora zama hizo wataendelea kuwa bora wanapoingia katika Uislamu, lakini pale wanapojifunza nini? Wanapojifunza dini. Ina maana ubora uliohama nao zama hizo kabla hujaslimu, kwamba mimi kabila letu machifu, sijui sisi kitu gani, sawa, lakini huku utakuwa bora kama utajifunza dini. Kama utaacha kujifunza dini, ubora wako unapotea. Maana ya haya maneno, ubora wa mtu katika Uislamu ni ile ilmu alionayo, tena pale anapoifanyia kazi. Ndiyo maana ya maneno ya Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu, kajifunza, kajua, katekeleza elimu alionayo. Ndiyo maana hata yule ambaye hakuwa na nafasi kabla alislam au alikuwa mtu wa kawaida mno, anapoingia katika Uislamu akajifunza akawa na elimu, anakuwa bora kuliko wale waliokuwa maalwatan. Na ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kupitia Qur'an kuna watu Allah anawainua, wale ambao watajifunza Qur'an, wataifanyia kazi Qur'an, yarfa'uhum makanan aliyya. Na kupitia Qur'an kuna watu watashushwa. Kina nani? Wale walioipuuza Qur'an wakaiweka nyuma ya migongo yao. Hab jaalia kwamba tuko katika jamii ambayo watu wote ni masharifu, sawa sawa, sharifu fulani na sharifu fulani na sharifu fulani, alafu kaja mluga mmoja tu kutoka huko kwenye nchi ya dunia, hana usharifu wala harufu ya usharifu, lakini mashaallah yeye ndiye ambaye amehifadhi Qur'an, anasoma Qur'an vizuri. Hawa masharifu wote wamebweteka na ubonyenye wao mjini, kazi kula vitumbua na kaimati, hawataki kusoma dini. Hawa wanapokutana, nani atakayewaongoza katika ibada zao? Huyo mlugaluga ambaye ametokea sehemu ambayo haijulikani. Wewe utakuwa alwatan, lakini tukiingia kwenye ibada, mambo ya kifiqhi, unakaa nyuma kule, istau wa'tadilu. Huwezi ukasema inawezekanaje bana, sisi tunaswalishwa na huyu fulani, mbona hana hadhi yetu? Anyi mmesoma? Kama mmesoma piteni, inakuwa khairi. Yani wewe ni sharifu alafu umesoma, nurun ala nur. Lakini kama sharifu alafu hamna kitu, lazima uwe maamuma. Abdurrahman ibn Abi Abza nafikiri kana min almawali. Siku moja Umar ibn Khattab alitaka kukutana na baadhi ya magavana wake, akaja, sijajua alikuwa ni gavana wapi, akamuuliza, huko ulikotoka umemwacha nani? Nani anakuwakilisha katika majukumu yako? Akamwambia ni huyu bwana Abdurrahman.
Akamuuliza Abdurrahman ni nani? Ni katika masharifu au katika watu wa kawaida? Akasema maula min almawali, alikuwa ni katika watumwa. Sasa akasema Makuraishi kweli unawaachia mtu ambaye alikuwa ni mtumwa jamani aongoze, watamtii kweli? Akasema nimemwacha kule kwa sababu huyu ni mtu ambaye anayejua Qur'an na anayejua pia ilmu ya faraid au kitu mfano wa hicho. Akasema Umar bin Khattab, kweli bwana Mtume akasema kweli pale aliposema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kwa hiyo kama unataka kupata sharaf bilfiqhi ni kwa kujifunza dini yako, wa ila utabaki nyuma. Na kuna vitu lazima utakuwa piriton, umuulize yule anayejua hata kama humpendi, la sivyo utakosea. Kwa hiyo kwa yule anayetaka sharaf fi dunya wal akhirah fa alayhi bilfiqhi. Tunajua maneno yanayonasibishwa na alimamu Shafi'i kwamba anayetaka dunia asome, anayetaka akhira asome, anayetaka vyote viwili pia asome. Na kuipata dunia na akhira si kwa kupata mali. Kule kusoma kutakufundisha nini ufanye, nini usifanye, iwe ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla na kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Qala falfiqhu fi ad-din manzilatuhu fi al-islam adhima, kuitambua dini nafasi yake katika Uislamu ni kubwa. Wa darajatuhu fi thawabi kabira, na daraja yake katika thawabu ni kubwa. Lianna almuslima idha tafaqaha fi umuri dinihi wa arafa ma lahu wa ma alayhi min huquqin wa wajibat ya'budu rabbahu ala ilmin wa basira, kwa sababu Muislamu akijifunza dini yake akayajua yale anayotakiwa kuyafanya na anayotakiwa kuyaacha, yale anayotakiwa kufanyiwa na anayotakiwa kufanya miongoni mwa haki na wajibu, ujue haki zako ni zipi na wajibu wako ni upi. Yaabudu rabbahu ala ilmin wa basira, atamwabudu Mola wake kwa elimu na uono. Wayuwaffaq lilkhairi wassaadati fi dunya wal akhirah, na atapata tawfiki ya kufanya khairi na kupata maisha mazuri duniani na kadhalika akhira. Hivi ni vipengele vitano ambavyo vimetangulizwa kati ya vipengele 10 katika kuitambua kila elimu na kila fani. Tumejua nini maana ya fiqhi, tumejua vyanzo vya fiqhi, tumejua maudhuu ya fiqhi, tumejua faida za fiqhi, lakini kadhalika tumejua fadhila na nafasi ya fiqhi na himizo lililopo ndani ya Qur'an na Sunna juu ya kujifunza fiqhi. Kwa haya yote yanatengeneza umuhimu wa fiqhi. Awalan, kwa kuwa muda bado tunao, tuanze na mlango wa kwanza, kitabu at-tahara. Kitabu at-tahara, kitabu kinachozungumzia tahara. Tahara, tunaposema tahara mara nyingi inaeleweka ni kwamba kutawadha au kuoga au kutayammam, Lakini tahara haishii hapo. Hii inaitwa ni at-tahara adh-dhahira au at-tahara al-hissiyya. Hii ni tahara ya nje, umesafisha kiwiliwili chako kwa kuoga, kwa kutawadha au kwa kutayammam. Lakini kuna tahara kubwa zaidi ya hiyo ambayo ni at-tahara al-ma'nawiyya, at-tahara al-qalbiyya, ile tahara ya ndani, nayo pia ni muhimu. Na vyote hivi viwili vinahitajika, hasa pa kuanzia ni at-tahara al-ma'nawiyya. Unapotawadha ukaswali, umesimama mbele ya Mola wako, naam, umejitahirisha kiwiliwili chako, lakini itikadi yako si sahihi, una chuki na Muislamu mwenzako, una roho mbaya na Muislamu mwenzako, bado tahara yako haijakamilika. Naam, kwa upande wa swala tunaweza tukasema swala itasihi, lakini huenda haya moyoni haya yakaja kuichafua swala yako.
Kwa hiyo tunapozungumzia tahara, japo katika masala ya fiqh sana sana tahara ni hiyo ya tahara alhisia, lakini tupanue huu wigo kwamba tahara jamani haishii tu huko kwenye kutawadha, kuoga na kutayammam. Tahara ni pamoja na kuzitahirisha nyoyo zetu kutokana na kila maradhi ambayo yanaathiri moyo, husda, chuki na mfano wa vitu hivyo. Qala wayashtamilu ala 10 abwabin, na hu mlango wa tahara chini yake kuna milango 10. Albabu alawwal, mlango wa kwanza. Leo tunauanza huu mlango wa kwanza, tuone pale tutakapofikia. Na kila mlango jamani ni kipande, naamini huu wa kwanza hatuumalizi. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi ahkami taharati wal miyahi, tutazungumzia hukumu za tahara na maji. Wa fihi iddatu masail, na hapa kuna masala kadhaa. Almas'alatu alula, mas'ala ya awali, fi ta'rifi bitahara wa bayani ahmiyatiha wa aqsamiha. Tutaelezea nini maana ya tahara, tutabainisha umuhimu wa tahara na aina za tahara. Namba moja, ahmiyatu tahara wa aqsamuha, umuhimu wa tahara na aina za tahara. Qala at-taharatu hiya miftahu as-salah, tahara au kujitahirisha ndiyo funguo wa sala. Maandalizi ya sala ni kuanza kwenye kujitahirisha. Wa akadu shurutiha, na ni katika sharti muhimu zenye msisitizo mkubwa. Qala wa shartu la budda an yataqaddama ala al-mashrut, na sharti ni lazima itangulie au ikitangulie kile ambacho kimewekewa sharti hiyo. Ashartu la budda an yataqaddama ala al-mashrut, sharti lazima itangulie au ikitangulie kile ambacho kimewekewa sharti hilo. Yani mfano kutawadha ni sharti ya kuswali, bimaana swala imewekewa sharti ya kutawadha. Kwa hiyo kabla ya kuswali unafanya nini? Unatawadha. Fashartu la budda an yataqaddama ala al-mashrut. Qala wat-taharatu ala qismaini, na tahara imegawanyika sehemu mbili. Alqismu alawwal, sehemu ya kwanza ni taharatun ma'nawiyya, ni ile tahara ya kimaana. Wanaweza wakasema Waswahili tahara ya kiroho, japo sijui neno hili liko sawa au vipi. Tahara maanawia, tahara ya ndani. Wa hiya, na tahara hii maana yake taharatul qalbi min ash-shirki wal ma'asi, ni kuutahirisha moyo kutokana na ushirikina na maasiya. Wa kulli ma rana alayhi, na kuutahirisha moyo na kila ambacho kina uchafua katika mambo mabaya, kwa sababu mabaya ndiyo yanayochafua moyo, mazuri yanasafisha moyo. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yani min almaasi wal atham. Qala wa hiya, na aina hii ya kwanza ya tahara, ahamu min taharati albadan, ni muhimu kuliko tahara ya kutahirisha kiwiliwili. Kutahirisha moyo ni muhimu kuliko kutahirisha kiwiliwili, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu. Na kabla ya kupaka rangi lazima tusafishe ukuta. Ukipaka rangi mpya juu ya ukuta ambao haujapigwa msasa, muda si muda hiyo rangi nayo itabanduka. Idhan at-takhliya qabla at-tanqiya, kusafisha kabla ya kuremba. Tuanze kusafisha nyoyo zetu. Wa hiya ahamu min taharati albadan, kusafisha moyo ni muhimu kuliko kusafisha kiwiliwili. Wala yumkin an tatahaqqaqa taharatu albadan ma'a wujudi najasi shirk, na wala haiwezekani kutahirisha kiwiliwili kukakamilika ile hali ndani ya moyo kuna ushirikina. Utabaki kuwa ni mchafu tu, hata kama utaoga, utajitahirisha, utatawadha, utatayamam, Kama kuna ushirikina katika moyo bado una uchafu, kama qala taala, kama alivyosema Allah, innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi. Washirikina ni najisi. Wanasema wanachuoni najasatuhum ma'nawiyya walaysat hissiyya, najasa yao hawa washirikina ni najasa ya ndani, sio ile ya nje. Sababu nje anaoga, anajipaka mafuta, anavaa nguo nzuri, ananukia, ukimwona msafi. Lakini madamu katika moyo kuna ushirikina, huyu ni mchafu. Lakini katika wanachuoni akiwemo Qatada rahimahullahu ta'ala anasema almushrikuna najasun liannahum yajnubuna fala yaghtasilun wa yuhdithuna fala yatawaddaun. Hawa ni uchafu hawa watu kwa sababu wanapata majanaba na hawaogi kujitahirisha majanaba, na wanapata hadathi na hawajitahirishi kwa kutawadha, wanatembea na majanaba yao. Sababu ili janaba liondoke inatakiwa pia nia ya kuoga janaba. Wa nia laysa indahum nia, panahitajika nia na nia haipo. Na sidhani hata kama hawa wana sharti la kuoga, sijui kuna aliyesilimu hapa, hata kama yupo hawezi akatujibu hili swali kwamba hawa wasiokuwa Waislamu wanapopata janaba kweli wanaoga hawa eh? Yaani kwa hiyo nia kwamba ndo nimepata janaba naenda kujitahirisha na janaba, wanayo kweli? Nafikiri hamna. Kwa hiyo inawezekana mtu ashaoga akalitafuta janaba alafu akavaa suti kazini na janaba lake. Na hata kwenye ibada zao Allahu aalam, sidhani kama kuna hii sharti, jamani, mkija katika ibada lazima mfanye hivi na hivi na hivi, sidhani, zaidi ya kule kupendeza kwa dhahiri. Lakini Muislamu inawezekana umekula pamba, kanzu, mafuta, kama una janaba salatuka batila, kama huna udhu salatuka batila. Yani kitu ambacho mtu haoni kama una uchafu. Sababu janaba linakaa wapi? Mnajua linapokaa janaba? Halikai kwenye viungo vya siri. Na kama ningekuwa linakaa huko tungeosha huko tu. Lakini tunaoga mwili mzima. Tunaoga mwili mzima. Kwa hiyo ni hali ambayo ikikutokea tu bila ya kujua iko wapi iko wapi, unatakiwa ujitahirishe kwa namna hiyo. Kama hujafanya, hata kama tutakuona umependeza hapa, umetia uturi, wewe huna swala. Au umeingia ndani ya swala ukatokwa na upepo, udhu ukakatika. Wewe ndio unajua peke yako, labda umetokwa na upepo, hakuna aliyesikia wala aliyenusa harufu. Ukijikakamua hivyo hivyo ukasema acha nimalize, huna swala. Kwa hiyo hawa jamaa yajnubuna fala yaktasilun wa yuhdithuna fala yatawadhaun, wanapokuwa na majanaba hawaogi, wala wanapokuwa na hadathi ndogo hawajitahirishi, ni najisi. Lakini mu'min madamu ana tauhid, hata akiwa na janaba yeye haitwi najisi. Mu'min madamu ana la ilaha illa Allah, hata akiwa na janaba la yanjus. Kwa namna yoyote mu'min haitwi najisi au hanajisiki kwa mujibu wa dalili taban. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akiwa amekaa na Abu Huraira pamoja na masahaba wengine, mara Abu Huraira akaingia mitini kimya kimya, kachomoka. Bwana Mtume anamtafuta hamuoni alayhi salatu wasallam. Baadaye anakuja kumuulizia, vipi, ulipotelea wapi ghafla bil vup? Akasema nilikuwa na najasa, nimeenda kujitahirisha, akimaanisha nilikuwa na janaba. Bwana Mtume akamwambia, subhanallah, innal mu'mina la yanjus, Allah ametakasika, mu'min hanajisiki. Mu'min. Kwa hiyo mtu anapokuwa na janaba, mwanamke anapokuwa na haidha, anapokuwa na nifasi, taban anatakiwa ajitahirishe, lakini haina maana kwamba yeye alikuwa najisi kabla ya kujitahirisha. Almu'min la yanjus. Ndio maana Bwana Mtume kipindi fulani alayhi salatu wasallam alikuwa itikafu, nafikiri akataka kitu fulani kutoka kwa Bi Aisha hapo ndani ya nyumba. Bi Aisha akamwambia siko safi. Akamwambia haidhatuki laysat fi yadiki, hiyo hedhi yako haipo mkononi, wewe lete hicho kitu ninachotaka au fanya kitu ninachotaka, kwa sababu utatumia mkono wako. Na haidhatuki laysat fi yadiki, hiyo periodi yako haipo katika mkono wako. Kwa hiyo aina ya kwanza ya tahara ni tahara maanawiya, Kuutahirisha moyo min ashirki wal maasi wa ghairi dhalik. Alqismu athani, aina ya pili ya tahara ni at-tahara alhissiyya, ile tahara ya kihisia. Sasa kwa maana kujitahirisha kwa kuoga ni kitu ambacho touchable, eh? Au kwa kutawadha au kwa kutayammam, kinaonekana, kinaguswa. Hiyo inaitwa tahara alhissiyya. Qala wasayati tafsilu alqawli fiha fi al-astur at-taliya, na hiki ndicho ambacho tutakizungumza kwa mapana zaidi kwenye mistari inayofuata. Kama tulivyoeleza, tahara inayozungumziwa sana katika milango ya fiqh ni at-tahara alhissiyya. Kwa hiyo kuanzia hapa tutaanza kuizungumzia at-tahara alhissiyya kwa mapana yake, kuanzia kwenye kueleza nini maana yake, umuhimu wake na aina zake. Lakini kwa kuwa muda tayari umeshatuacha, leo tukomee hapa, ikiwa ni sehemu ya utangulizi, japo tumeanza kuzungumzia kitabu tahara. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza kwenye taarifu na kuendelea. Ni muhimu sana jamani hili somo, na leo tumeenda polepole kidogo, tunatakiwa twende haraka haraka, sawa sawa, maana hatusomi kama hadithi. Kuna vipengele kawaida tunavijua, tunatakiwa tuparaze paraze vile vipengele ambavyo vinahitajia kidogo tafsiri, tutavitolea tafsiri insha Allah taala. Lakini kikubwa tunachohimizana kwa yule ambaye ana ubavu wa kununua kitabu, ni vyema zaidi anunue, kwa sababu takriban tunasoma herufi herufi, eh? Hapa tunasoma harfan harfan. Kwa hiyo kama utakuwa na uwezo wa kununua kitabu, na ninachoamini uwezo tunao, 10,000 tu, vimeshuka bei sasa hivi 15,000. Mashaallah, 15,000 inapatikana. Kwa insha Allah, shime alaikum, tujitahidi tununue vitabu ili tupate faida, maanake itakusaidia hata kwenye tafsiri. Kuna vitu naamini unaweza ukaandika katika mlango wa faida. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.